Mkoa wetu wa Dar es Salaam kama ambavyo mwafahamu ndio mkoa ambao unahudumia mikoa mingine mingi, lakini pia una strategic investments. Leo hapa tuna bandari, na hii bandari unapoiangalia usiangalie katika jicho la mipaka ya Tanzania. Zipo nchi ambazo ni landlocked mnaita hivyo, lakini ukweli ni kwamba zipo nchi ambazo ni land linked with other means of transportation. Sio locked, ni linked na ziko linked na masuala mengineyo ya usafirishaji. Kwa hiyo ili mizigo iweze kwenda kote huko, kitovu chake ni Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam, jambo la kwanza ni kitovu cha kiuchumi, lakini mbili, Dar es Salaam ni kitovu cha kidiplomasia. Leo umeona Dar es Salaam tunapokea marais. Juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimwalika Rais wa Singapore, na siku mbili tena zilizopita Rais wa Slovakia ameridhia kufungua ubalozi wake wa hapa Tanzania ili kuunganisha nguvu na mabalozi wengineo walioko hapa kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo Dar es Salaam pia ni kitovu cha kidiplomasia, lakini pia kwa level, kwa kigezo cha demografia, kwa maana ya population na taarifa zinginezo za watu, Dar es Salaam tuna population kubwa zaidi kuliko pengine maeneo mengine yote, na hata mkoa wetu ndio unaochangia pato la taifa kwa asilimia kubwa sana. Kwa mkoa huu usiangaliwe katika jicho la kawaida, tuone kwamba ni mkoa potential ambao kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Kwa hiyo hoja ya jukumu la usalama, ndugu zangu watumishi wote mlioko hapa, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam uko salama. Na usalama huu una mchango wake unachangiwa na wenye viti, madiwani na kila mtumishi ambaye yuko hapa anachangia kwa asilimia kubwa kuhusu amani ya mkoa wetu. Vurugu zikitokea kwenye huu mkoa halafu mkoa ukafungwa, maana yake mazao ya chakula hayataingia ndani. Na mnafahamu kwamba Dar es Salaam mgogoro wetu mkubwa haupo kwenye mashamba ya wakulima. Mgogoro wetu mkubwa Dar es Salaam upo kwa mfanyabiashara. Je, anaingiza biashara zake ili aweze kwenda vizuri? Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa mahali fulani anazungumzia umuhimu wa wakulima katika mkoa, Dar es Salaam tunazungumzia umuhimu wa mfanyabiashara katika mkoa. Kwa hiyo mkoa huu ukifungwa, tayari tutakuta hatuna hifadhi ya chakula, na hapo ndipo kasheshe itakapotokea. Na kukiwa kuna food insecurity, maana yake inaweza kapelekea political instability. Na kukiwa kuna political instability, maana yake muda wowote inaweza tukarise kitu kinaitwa sporadic political squabbles, kwamba tukaendelea kupigana wenyewe kwa wenyewe sporadically, halafu mwisho wa siku mambo yakawa mabaya zaidi. Jukumu hili la usalama ni jukumu la kila mmoja, na ndio maana narudia kwamba nguvu ambayo ilishawahi kutumika mahali popote katika kulinda amani ilikuwa ni majaribio ya kuona, je, jambo lolote likitokea katika taifa letu tunaweza. Lakini amani ya taifa letu hailindwi kwa compromise, inalindwa kwa kila aina na kila namna. Kwa hiyo niwaombe sana jukumu hili la usalama, na katika hili katibu tawala mkoa na ukuu wa wilaya tulielekeza kwamba kila mitaa iwe na sungusungu, kila mitaa iwe na sungusungu, ambapo sungusungu hii tujaribishe pia kutumia wadau wetu wa ndani kuweza kuona namna ya kusaidia gurudumu hili la ulinzi katika maeneo yetu. Lakini zaidi pia agenda ya usalama itolewe kwenye makanisa, misikiti, mashuleni, kila mahali, ili maeneo yetu yaendelee kuwa salama zaidi. Kwa mfano, Napenda sana kutumia mfano huu. Wakati yule kijana wetu juzi amechukuliwa na wale wahuni wakamuua kwa kumchinja, nadhani mliona karibu siku tatu, karibu wiki moja nzima taifa linazungumzia kuhusu kutoweka na kuchinjwa kwa yule kijana wetu. Nataka uone ugumu wa dosari za kiusalama zitakapoingia kwenye maeneo yako. Lakini juzi juzi pia mmeona baadhi ya watu wamemuua yule Mchina. Yule Mchina ameuliwa, wale vijana wamechukua hela wamekimbia. Lakini jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vya dola limekwenda kuwabaini wakiwa wanavuka mpaka sasa kuelekea nchi ya Kenya. Wamewarudisha hapa, wanawauliza wanasema tulijua na hela nyingi sana. Kwa hiyo leo manake nini? Unaweza ukauliwa hata ukiwa na 50,000.